Unafanya nini hapa Mwamvita?
Pesa ziko wapi Juma?
Tulishazungumza humu ndani, hakuna yoyote atakayetoka, na ndio maana nimepita nazo. Sio ya ganja wala pombe, ni kwa ajili ya mitikasi midogo midogo humu ndani. Alafu mimi ndo kichwa cha hii familia. Yoyote mwenye matatizo madogo madogo inabidi aonane na mimi nimalize kibingwa.
Sasa kama ni hivyo Juma, si tungeongea tu kuliko kufanya ulivyofanya. Ona umemkaba mama, umemuumiza.
Nusu anitoe roho yangu yote huyu baba. Ataniua huyu mimi kwa hiyo milioni 5 Mwamvita. Huyu ataniua humu ndani mwanangu. Ah.
Hivi hiyo pesa ambayo mnaigombania hapa, mnajua Mwamvita kaitoa wapi?
Sefu,
Hiyo pesa imenunua roho ya baba. Huyu kipenzi chenu ameenda kufuta kesi ya mauaji ya baba kwa hiyo pesa, na analala na babake poa. Mama, narudia tena, baba amekufa kwa majuto na maumivu makali sana. Basi tujaribu kumpa hata heshima yake hata kidogo tu, kidogo.
Kwa kukupa wewe nafasi ya kuwa baba kwenye hii familia, unaona unaweza kuwa baba kwenye hii familia bila kuwa na pesa, eh?
Kaa katika nafasi yako Mwamvita, halafu nipe heshima yangu, uone kama hii familia haiwezi kusimama. Eh?
Ni kweli?
Juma,
Ni kweli?